Mbunge wenu wa hapa Nyali ameungana na Aisha Jumwa, Kimani Ichung'wah, ndugu yangu Kemosi, baba yetu hapo Ngunjiri na wabunge wengine 160 wa Kenya kusema ya kwamba tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya. Tusikubali siasa itakayotuweka chuki, migawanyiko ama kutuletea ukabila. Ni kwa sababu neno la Mungu linatuambia it is good and it is pleasant for brethren to dwell together in unity. Na pale watu wakishirikiana pamoja, neno la Mungu linasema katika mstari wa 3 wa hiyo Zaburi 133, God commands a blessing. Ni kweli? Tukiwa na ushirika na umoja, Mungu atatujalia baraka kama Wakenya, kama taifa. And that is the reason why tunasema tunataka chama ambayo itaunganisha Wakenya wote bila ya kuwagawanya katika misingi ya dini ama kabila ama sehemu. Tunawaomba so that we can build the bridges of unity, togetherness and the unity of our nation as a people. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ningependa kuwauliza tukienda mbele, mmesikia ya kwamba tumesema safari hii tunataka kubadilisha muundo wa uchumi wa taifa letu ndio tuweze kushughulika kwa wale walio chini, tuinue kila mtu. Hilo pia liko katika Biblia ya Askofu. Ukisoma kwa Zaburi 113, Psalms 113 verses 7 and 8, neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini na Mungu humfanya fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. So we want to build a nation that leaves nobody behind. And that is our mission, to unite this nation and to build a nation of equal opportunity that gives opportunity to every citizen to be the best they want to be and that leaves nobody behind. Tunataka askofu muzidi na kuombea taifa letu, muzidi na kutuombea sisi tulio na nafasi ya uongozi, ndio tuweze kufanya mapenzi ya Mungu na tuinue taifa letu la Kenya tuweze kutembea pamoja. Those are the two issues I wanted to say tukiwa hapa kanisani. Asanteni sana kwa kutuombea, tunajua mnatuombea. And if you are in doubt, kama watu wa kanisa hapa, kama mlikuwa na taswishi ya kwamba maombi yenu inajibiwa, mkiniona nimesimama hapa, mimi ni shahidi ya majibu ya maombi yenu. So nawakumbusha tu yale Wagalatia 6 na mstari wa 9 inasema, na msichoke kutenda mema. Continue to do good, kwa sababu mtapata malipo hivi karibuni. So asanteni sana kwa kutukaribisha hapa katika kanisa hii, na nimesema askofu, mimi kuja hapa is kwa sababu Mungu alikuwa amepanga, so ni makusudi. Haya mambo umesema yatatimia. Tunamshukuru Mungu. Mungu atatusaidia. Tutashirikiana. Tutashirikiana tukienda mbele, tutashirikiana kwa sababu mmetuuliza tusaidiane katika ujenzi wa kanisa lenu, kununua hii ardhi na kujenga kanisa. Count on us. We will walk this journey with you. We will walk this journey with you.
Si ndio? We will walk this journey with you. So na mimi nataka niseme mimi sio nabii lakini namjua Mungu, na mimi nataka niwaambie maombi yenu na matumaini yenu kuwa na kanisa mahali hapa, Mungu tunayemwamini, he will grant the wishes of your heart. Mungu atawafanyia hivyo. Yeah? Mungu atafanya hivyo. So asanteni sana kwa kutukaribisha hapa. Tutapanga na huyu mjumbe wenu, huyu shujaa anaitwa Mohamed Ali, ili kazi hiyo hata kama sio hatuwezi, kuna mambo hatuwezi kufanya saa hizi, lakini Mungu atatupatia muda ambao tutafanya hiyo kazi. But count on us, we are walking this journey with you until what you have asked inatimia. So asanteni sana ndugu wa Kristo, mjue tunawapenda sana na Mungu anawapenda zaidi. Asanteni sana. God bless you. Thank you.
Na Deputy President, hapa tuna mnabii wetu na wachungaji wako na wenye kusanya sadaka wako hapa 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 kwa timu yake. Mwenyezi Mungu alisema hivi, na uniambie kama ni namna hiyo. Ukitaka kuwa mkubwa ukuwe mdogo kuliko wote, ili Mungu afanye nini? Mmoja mfalme akasema miaka 10, miaka 7, miaka 7. Ni kweli? Aliita nani atafsiri? Aliita nani? Yusufu, mtu ambaye ni munabii kama wewe. President wetu alisema 10 10. Hawezi kutafsiri ama watu wake watafsiri. Mpaka mnabii wa Mungu afanye nini? Atafsiri. Na 10 ni ya shida na 10 ni ya furaha.
Haya, niko na muungwana mmoja anaitwa Kemosi, ni mbunge wa kutoka kule Nyamira.
God is good and all the time. Your Excellency, I want to thank you for finding time to come and praise God with these Christians. Mimi niko na imani, naibu wa rais, kuwa hii kazi mzuri ambao unafanya, wewe ndio kiongozi pekee ambaye anajua umuhimu wa kanisa na kila wakati umesaidia kanisa zetu. Na mimi nataka kusema hivi, the book of Proverbs 29 verse 2 says, when the righteous are in power, people rejoice. When the wicked are in power, people mourn. Si ni hivyo inasema? Kwa hivyo tuko ina imani that His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, who is going to be the fifth President of the Republic of Kenya, is the right person to be in power. Hallelujah. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tuko nyuma yako. Mi mwenyewe nimeingia kutoka kwa constituency yangu leo asubuhi, nikaambiwa wewe uko hapa Mombasa, na unajua hapa Mombasa ni nyumbani ya pili. It's my second home. I'm a resident of Diani. Nikasema lazima nifike kwenye huko na mimi ili tuweze kumwabudu Mungu pamoja. Asante sana na tunakuombea naibu wa rais.
Haya, kabla sijamuita Kimani, tuko na huyu ndugu wetu, yeye ndio katibu wa chama ya UDA, anaitwa Kariza Nzai, ni jamaa wenu wa Jomvu hapa. Haya, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, huyu ni mbunge wa kutoka Kiambu.
Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais, Bishop Samuel na Wakristo hamjambo. Mimi sitakuwa na mengi. Bishop Samuel, nikushukuru na nikuambie kama alivyotusomea kwa Biblia wakati huo wa Nehemia, Sanbalat na Tobias walikuwa. Hata Kenya ya leo Sanbalat na Tobias bado wako, lakini sisi tuko na kumwamini Mungu na tunajua ukuta tunaoujenga wa kufufua uchumi wetu utaweza kujengeka na ukamilike kwa imani ya Bwana. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.
Tunashukuru